Hivyo kwenye shughuli, Katibu Mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania Mwalimu Nuhu Jabiri Mruma ndiye anastahili kuchukua nafasi hii. Yeye atazungumza na baada ya hapo utaratibu mwingine ndio utakaofuata. Kwa heshima na taadhima, napenda nichukue nafasi hii kukukaribisha Mheshimiwa Katibu Mkuu. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwanza nichukue nafasi hii na mimi kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu ambaye kwa uwezo wake ametujalia sisi kukutana hapa katika shughuli yetu hii adhimu ya uratibu wa maandalizi ya maulidi yetu ambayo tunatarajia kuyafanya kitaifa mkoani Kagera. Pia kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, nichukue pia nafasi hii kuwashukuru wajumbe wote wa kamati ya uratibu wa maulidi haya, lakini pia nimshukuru mwakilishi wa Mufti nasi hapa katika shughuli hii adhimu ya uratibu wa maulidi haya. Baada ya kuwashukuru na kuwapongeza, niseme tu kwamba kikao hiki ni kikao kazi cha uratibu wa shughuli ya maulidi. Kwa hiyo itifaki yake tutaipeleka iende kikazi kazi. Kwa hiyo kwanza nilipoingia hapa nilipoangalia viti vingi, nikaangalia na watu, lakini nikamuuliza Sheikh Jongo, vipi, mbona tuko wachache? Akanambia malaika wapo kwenye viti wengi, wamejaza viti huko.
Allahumma salli
Kwa hiyo nikaondoa wasiwasi, lakini pia nikakumbushwa kwamba maulidi haya ni maulidi ya Mtume,
sallallahu alaihi wasallam.
na Mtume mambo yake anajifanyia mwenyewe. Sisi tuna rahisisha kumalizia katika jambo lililokuwa limebakia. Kwa hiyo nilitoa huo utangulizi ili wajumbe wasije kuona viti viko vingi tuko wachache wakaanza kukata tamaa. Jambo la Mtume linafanywa na Mtume mwenyewe na miujiza yake ni mikubwa sana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo tupeane moyo sana katika jambo hili, na walillahi alhamdu tumeanza vizuri maandalizi haya, kwa sababu wengine tuna uzoefu na maandalizi ya maulidi hizi za kitaifa miaka mingi kidogo. Kwa hiyo kwa sura tunayoiona ya maandalizi haya ya maulidi ya Kagera, sote tuna matumaini makubwa kwamba tutafanikiwa katika maulidi haya na yatakuwa maulidi ya mfano wa pekee kuigwa. Tumwombe Mwenyezi Mungu atuwezeshe katika kuyakamilisha na kuyafanikisha maulidi haya.
Amin.
Maulidi haya tunakumbuka mara ya kwanza ilikuwa ifanyike mwaka juzi kama sikosei, kule Kagera, lakini mitihani ya gonjwa hili la Uviko 19 ikasababisha maulidi hii ikaahirishwa.
Mwaka jana.
Lakini alhamdulillah sasa hivi tunaona hali imetangamaa. Kwa hiyo maulidi haya tutayafanya biidhnillah mkoani Kagera kama ilivyokusudiwa. Muda tulionao ni mfupi kuelekea maulidi yenyewe.